Kwamba ndio ulikuwa mlima mrefu zaidi hata ya Ngorongoro kama unavyoona hapo mbele.
Kilimanjaro.
Ehe. Sasa sisi tutapanda, tutafika mpaka katikati hapo juu kwenye kilele.
Okay.
In fact sio kwenye kilele, kwenye rim, kwa sababu hakuna kilele tena.
Oh.
Hakuna kilele tena kwa sababu kilele kimesunk, sio? Kwa hiyo tutafika pale afu tutatembea na rim kuzunguka eneo la kreta kwa juu mpaka mwisho sehemu ya kuingilia ndio utakuja kudumbukia, lakini njia ya kutokea pia inakuwa nyingine. Hatuingii, tunaingia nzito, tunaingia na njia yake ni one way, ya kuingia nyingine na kutokea nyingine.
Awesome.
Yeah.
Huyu hata hana shida.
High five.
Mwingine ana makeup kabisa yake.
Yeah, it's Ngorongoro Marathon inaendelea hapa.
Ukifa unakufa at least ukiwa umependeza.
Yeah, it's awesome. Watu wengine washachoka mapema na sisi ndo tunaelekea NGORONGORO Crater. Huu ndo msafara wetu.
Usiwaogopeshe.
Yeah, hali ya hewa kidogo, kuna hali ya hewa fulani nzuri ya kibaridi. Namuona Bigi pale mdogo mdogo anadondoka, safi kabisa. Yeah.
Kiswaga. Unaona refa? Refa wao. Pandisha soksi mpaka juu
Sasa hawa ndo backbenchers.
Lazy boys.
Unaona?
Wanaingia kwenye gari hao.
Nachukua simu yako
Wanachukua chochote wanacho nani, kwa hiyo inabidi tufunge vioo. Nao ndo tunaingia geti ya pili ya Ngorongoro kama kawaida.
Kwenye hilo geti la pili ndo hapo.
Hapa tutasimama kidogo.
Yeah, hapa ndo geti ya pili
Tutasimama kufanya registration.
Sasa wanaendaga nazo hapo.
Ngorongoro tour. Nao ndo tumefika geti ya pili ya Ngorongoro. Tunasubiria kupata vibali na kufanya malipo ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaingia hifadhini na kuweza kuexplore more and more. So explore more and more with HK Adventures. Tunakuleta, tunakufurahisha, tunakuonyesha maeneo mengi ambayo yanapatikana ndani ya nchini kwako kwa gharama nafuu zaidi. So hakikisha kwamba una join sote ili uweze kupata service kama hii na uweze kuenjoy na kufika maeneo mbalimbali yanayopatikana katika nchi yako. So it's Ngorongoro Tour ambayo imefanyika this Easter tarehe 19 kurudi tarehe 22. Baada ya hapo pia bado tuna matembezi mengine mengi sana yanaendelea. So tufuatilie uweze kupata update mbalimbali ambazo zipo ndani ya safari yetu. You can see the big smile there. Wow, it's awesome. Kuanzia primary mpaka kwenye magari. Guys, ndo tunaingia Ngorongoro sasa Crater, baada ya kuweza kuhakikisha tumefanya registration na tumepata vibali vyote. Unaweza uka explore sasa kwanza the forest ukiwa njiani unaelekea viewpoint. Alafu yeah, it's awesome, one of the amazing amazing with my amazing people, amazing moment na mzee detective mwenyewe. Yes, yeah.
Detective sijui.
Bado mida kama saa 3 na dakika 57 hivi ndo tumefika Crater Viewpoint kama unavyoweza kuona. Vibe liko full la kutosha. Watu wana spend time na kibaridi hiki ambacho kinapatikana katika viewpoint. Wanapiga picha za kutosha, wanafanya selfie. Wow, ni kitu fulani amazing. Kwanza hii hali ya hewa hapa tu peke yake inatosha kukufanya uweze kujifeel fresh. Gari zetu ndio hizo hapo nyuma kama unavyoweza kuona, ambazo zimetuleta mpaka hapa viewpoint. It's awesome. Una cha kusema?
Yeah, it's cool.
Tunapata view ya Ngorongoro Crater yenyewe.
Chukua Bwana Jafari.
Okay.
Ya, na hapa ndio viewpoint ya Ngorongoro Crater.
Yes.
Na ukiangalia chini pale tuna kina cha chini cha mita 600 chini.
Kina cha chini mita 600 chini, urefu viewpoint mpaka chini crater.
Yani urefu kutoka hapa tulipo ya pale bondeni ya ni umbali mrefu sana, huwezi kuamini.
Okay. Sawa sawa. Natumai muda si mrefu tutashuka chini.
Ya baada ya muda kama dakika 45 nafikiri tutakuwa bondeni pale kwa ajili ya kuendelea kuangalia mambo mengine kama wanyama na mazingira kwa ujumla.
Tutakuwa tuko crater. Yeah, okay. Sawa sawa.
Yeah, you are welcome.
Wow, this is my team.
Yeah.
Na huyu ndo guide wetu, na tuna magaidi kama sita hivi kuhakikisha kwamba safari yetu inaenda fresh, tuna enjoy, tuna have fun na tuna explore vya kutosha Ngorongoro Crater. It's awesome. Join our team next time tuweze kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi katika adventure.
Cheers.
Tukate kiu yako ya matembezi.
Kabisa kabisa, karibu sana.
Awesome. So awesome moment yenyewe. Wakati tupo njiani kuelekea crater sasa. Kwa bahati nzuri tukamwona giraffe amekaa pembezoni mwa barabara anakula.
Kwa hiyo tukaamua kusimama kidogo na kuweza kumtembelea na kumpa hai. Hello giraffe. We are friends. Sasa uogopi kuliwa na simba Masai?
Sasa ikitokea unafanyaje?
Uogopi kuliwa na simba?
Nyumbani ni pale juu.
Uko nyumbani kwa hiyo. Simba afiki nyumbani? Akifika wanarudisha. Hajawahi kula Masai? Wanaogopa Masai lakini wanakula Masai pia.
Kuna watu wameliwa na simba.
Ah, poleni sana. Sasa kwa nini msihame kama mnaliwa na simba? Hapa ndo nyumbani. Safi sana. Nimeupenda uzalendo wako, nimeupenda ujasiri wako. Hapa ndo tumefika Masai Boma ambako tunajaribu kuexplore utamaduni wa Kimasai, jamii za Kimasai. Kuna dansi mbalimbali zinaendelea hapa, watu wanaruka au wameshavaa baadhi ya mavazi ya Kimasai, mikufu, mashuka na vitu kama hivyo. So tunajaribu kutembea tembea, kuexplore, kujifunza. Bwana, naona umepata rafiki wa Kimasai tayari.
Hii kali au sio?
Anaitwa nani rafiki yako bwana?
Mimi Momo.
Kaka, nataka dawa.
Mimi naitwa
Nataka nikuuzie dawa ile ambayo inarudi.
Dawa zijenga na nini?
Na mti fulani kuna acacia na bamboo.
Acacia. Kwa hiyo mnakata kata vile vijiti zile au zile fimbo fimbo za acacia na bamboo, alafu mnaweka na majani kwa ndani, alafu mnasakafia na samadi ya ng'ombe.
Hizi.
Kwa hiyo huku samadi haitupi, inageuka kuwa ni
Hapana. Hii ni material ya kujenga nyumba.
material ya kujengea nyumba. Hapo mwanzo kabla hapa kuwepo haya maturubai, mlikuwa mnatumia nini kuwezeka nyumba?
Hamna, ni hiyo tuna nili ya mwenge.
Na maji yalikuwa hayaingii ndani.
Hapana, kwa sababu kila siku tunaziweka, lakini tulikujaga tukapata msaada ya hizi turubai.
No. Ndio.
Sasa ikawa tumeweka, ikawa ni nafuu kidogo, maana
So kila siku tena mnaweka. Ah, okay. Ndio. Bwana, niko na ndugu yangu hapa katika Masai Boma ya Kishatu. Ni ndugu yangu anaitwa Letuya.
Letuya.
Alikuwa akinipatia historia mbalimbali, uhalisia wa maisha ya hapa na baadhi ya culture na tamaduni mbalimbali.
Ndio.
Moja ya tamaduni ambazo watu wengi wakikutana nazo kwa njiani, wanabaki wana shauku maisha ya watu hawa katika mazingira haya ya Ngorongoro. Na kama unavyoweza kuona nyuma ni nyumba ambazo wanaishi, na hizi nyumba zinazungushwa kwa muundo, wa duara kuzunguka saiko ya katikati. Hivyo basi ni nyumba ukianzia kwa mzee mwenyewe ambaye ndo mmiliki wa boma, watoto wake nao wanaishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na nyumba za wake zake wadogo, wake wakubwa, pamoja na nyumba za watoto wake zinakuwa zikizunguka hapa. Ni umri gani inafikia inatakiwa wewe uende ukaanzishe boma yako mwenyewe?
Ni mpaka nioe.
Mpaka uoe.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaoa unaweza ukaenda kuanzisha boma yako mwenyewe.
Ndio.
Hapo sasa hivi hujaoa bado.
Bado.
Kwa hiyo hizi nyumba zote tunazoziona hapa ni za kaka zako au zote ni za mzee?
Za mzee na za kakaangu.
Ni za kaka zako. Sasa mbona kaka zako hawajaenda kuanzisha boma kutoka?
Ni bado mzee wa hapo bado hajaruhusu.
Kwa akikuruhusu ndio wanatakiwa ndio kaanzishe boma yako mwenyewe.
Watoto wake Eh.
Kwa hiyo boma yako mwenyewe unaweza kaanza wewe na mkeo tu.
Eh.
Ukianza kupata watoto ndio inaanza inakuwa cycle kama hivi. Sawa sawa. Shukrani sana. Hichi ndio dirisha. Dirisha ni dogo sana.
Kwa sababu ya upepo.
Upepo na baridi muda wa usiku. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kupumua tu hewa.
Kwa ajili ya kupumua hewa.
Okay. Hebu naomba tuone ndani. Okay, kwa hiyo humu ndio ndani. Hapa ni sehemu ya mifugo midogo midogo au kama nini?
Kama watoto wa ng'ombe.
Okay.
Watoto wa kondoo.
Sawa sawa.
Kama ni watoto wa kondoo itakuwa ni wa kondoo peke yao.
Sawa sawa.
Kama ni ya
Wa ng'ombe, wa ng'ombe peke yao. Na hapa wanalala watu wangapi kitanda hichi?
Watalala wengi wengi.
Wengi wengi.
Kama watano.
Kwa hiyo ni zimewekwa fimbo chini, kawekwa majani alafu kisha juu ikawekwa ngozi. Sawa sawa, na ni ngozi ya ng'ombe.
Ndio.
Sawa sawa. Na hii boma ni ya baba pamoja na mama au ni mama na watoto?
Yaani hii ni mama na watoto kwa sababu kama tuseme ni ya mzee, mzee ana wengi.
Okay.
Kwa hivyo yani hii ni familia moja tuseme mama na watoto.
Kwa hiyo siku baba akitaka kulala na mama inakuwaje?
Analala huko huko, watoto wanaenda nyumba nyingine.
Watoto wanatoka kwenda kwa mama mwingine. Okay. Sasa nimekuelewa. Na hii ni nyumba ya mama na watoto pamoja na huko huko analala mama na watoto na huko mama na watoto.
Yaani hapo mama na watoto wadogo, alafu hapo watoto wakubwa, au labda tuseme kama hii ni nyumba wanaume, wanalala nani kitanda kimoja, alafu mama na watoto kimoja.
Na watoto. Wa kike. Okay, shukran sana.
Okay, that's nice.
Oh,
You're happy and you know, clap your hands. Oh my God.
No idea, no clue.
Au hapo katikati.
Nahisi hapo katikati.
Hapo katikati?
Yeah, ndio maana tuliona hiyo miti miti hapo chini.
Hapo inawezekana hapo katikati. Baada ya hiki.
Tuangalie hivi vijana. Taufik. I see you.
Yaani bado ni mbali, yaani bado ni mbali. Yule jamaa anasema ni kilomita 100 na ngapi kwenda chini?
Hamna 127. Ni 27.
27.
Sawa. Hata mkijisikia mkachukue simba mlale nao karibu. Sawa.
Ndo tunashuka crater sasa hapo. Kama unavyoweza kuona kwa chini, the view is awesome. Imekaa kama kakibakuli fulani hivi, kwa hiyo kuna kastipu fulani unashuka hapa kidogo.
Noma.
Ndio tunaanza kufanya kupata step down pale.
Wale kule ni wanyama.
Yes, yeah.
Huko chini huko wamejaa wanyama watu. Sasa hivi huwezi kuona.
Sababu ni mbali kidogo.
Lakini kuna
Unaona kama hapo. Hapo macho yanadanganya na
Kitonga nyingine hiyo. Kitonga nyingine hiyo.
Huku kushuka unaachia mwili tu wakati wa kupanda.
Hawa ni tembo bonge la dunia. Chopa ikasimama tu hapo. Ngoja nisikie simu nyingine. Mimi nimekuja kwa ajili yao. Sina haraka.
Na simu Shazari pale tuwaone.
Wapi?
Pale tuwaone na
Unavuka barabara. Wewe sasa hivi sipigi binadamu tena, napiga wanyama tu. Yes.
Na ile asije akasema
Kaona vumbi hilo kasimama.
Kaeka pause.
Ameweka pause, anajua kwamba tumemfuata.
Yes.
Hapa hapa hapa.
Hapa hapa.
Dereva usizime. Usizime gari.
Hapa sasa tumempata. Kiu yangu mimi
Kuna story kwamba anapinduaga huyu.
Yeye anashangaa vumbi hili.
Ah, tembo ni mkubwa sana.
Mbona anatuangalia hivyo?
Mzuieni.
Wanamzuia?
Naona.
Ngozi yake sasa. Mimi nimekula sana nyama ya tembo. Very delicious.
Kuna watalii wamekaa kule, sijajua wanaangalia nini.
Hapo.
Kule. Unaona zile cruiser zimepaki pale. Lazima kujua kuna
Cruising at the NGORONGORO Crater. What an awesome jungle to cruise on. Mwenye pembe. Yule pale mwenye pembe, yule mwenye pembe pale. Nadhani hao bado wengine wadogo wadogo.
si yule pale mapembe mawili.
Au ndio yule anayekuja kule anatoka kulinda. Yaani yule
Unamwona yule mwenye mapembe?
huyo anakuja kulinda nani kaingia bila ruksa? Nani? Nani kaingia bila ruksa hapa? Ametoka kufanya ulinzi kule anakuja kuhakikisha na usalama huko.
Tuzetu.
Nani kaangalia The Beauty and the Beast? Never watched the movie The Beauty and the Beast. This is in The Beauty and the Beast that guy ambayo ni prince aligeuka mwanamke waliwekea sura ya uelewa, yani they were like kulikuwa kuna beast na mwanadamu, beast akaja akaja sasa ila kwamba yule jamaa alikuwa. Asante.
Okay, tuko ndo tunapata lunch box hapa. Imebidi watu waende wakalie ndani ya gari kutokana na kwamba kuna mwewe ambao wanavizia vizia chakula kama yule unayemuona kule juu anapaa. Kwa hiyo akikuona umeshika nyama na kupora, na kuna watu washapora kama wawili hivi, so inabidi ukalie ndani ya gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakula vizuri na haudhuriki na chakula chako pia. Unakimaliza chote bila kuporwa kama unavyoweza kuona. Huyu hapo anavizia, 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 anavizia yule, anavizia, anavizia, anavizia. Wapo wengi sana. Hawa wanatoka usiku.
Hapo kama yote madume tupo.
Hii ni bachelor.
Bachelor, eh?
Yes, ya group ya bachelors. Ambao nao wanakuwa wametengwa na familia zao. Hao ndio wanakuwa na hasira kuliko buffalo wengine wote nao.
Hayo bado.
Tatu. It's awesome bwana we. Anakupa mapozi yote yani, ala. Hadi raha ni ta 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 ta. It's awesome. La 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 la, it's all about Ngorongoro Safari, NGORONGORO Creator Tour. Tuna spend, tuna enjoy kuona wanyama kama hivi.
Kabisa, day 2 hiyo.
Yeah, hii ni day 2.
Wewe mimi mbona stoki?
Wewe utoke, kumekuwa mweusi sana siku hizi. Ndio maana huonekani, anaonekana tembo tu hapo.
Ah, bana.